Karibu katika chaneli yetu ya SD Mseto. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata video zetu pindi zinapotoka. Namna ya kusubscribe ni kama ifuatavyo: bonyeza maandishi mekundu yanasomeka subscribe, kisha yatabadilika rangi na kuwa meusi. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata notification mara tu baada ya kuupload taarifa mpya. Mimi naitwa BK kutoka SD Mseto, na leo katika kipindi cha burudani tumekusogezea story kuhusiana na kijana ambaye pia ni msanii wa Bongo Flava aliyesainiwa katika record label inayojulikana kwa jina la Next Level Music. Next Level Music imemtambulisha msanii anayejulikana kwa jina la Mac Voice. Siku ya jana tarehe 24 mwezi wa 9, Mac Voice ametambulishwa na ameachia pia EP yake yenye traki tano. Traki namba moja ikijulikana kwa jina la Nenda ni traki namba moja katika listi ya nyimbo ya Mac Voice. Traki namba moja ni Nenda ambayo imefanywa na producer Liza. Traki namba mbili pia inakwenda kwa jina la Mama Mwenye Nyumba ambayo imefanywa na producer Sound Boy. Na pia traki namba tatu ni Nampenda. Nampenda ni traki namba tatu katika listi ya nyimbo ya Mac Voice ambayo pia imefanywa na producer Sound Boy. Track namba nne ni Tamu. Tamu ni nyimbo ambayo inapatikana katika listi ya traki ya Mac Voice ambayo inajulikana kwa jina la Tamu na ni track pia ambayo imefanywa na Liza. Track namba tano pia ni Bora Peke Yangu. Bora Peke Yangu pia ni track ambayo amemshirikisha bosi wake na imefanywa na producer Tron. Pia aliachia bonus track ambayo pia inakwenda kwa jina la Pombe na pia amemshirikisha bosi wake. Na ni track ambayo imefanywa na Estukizi all the way kutoka The Switch, na ni track namba tano, ni track namba tano, track namba sita, lakini pia ni track kama bonus. Ila kitu kilichonishangaza zaidi ni kwamba Mac Voice ana saundi kama Rayvanny Boy. Hii inaonyesha ni jinsi gani watu wanaweza kuigana katika industry ya muziki. Pia ikumbukwe tu kwamba hasa Diamond Platnumz alivyomsaini Harmonize kuwa msanii wa kwanza katika lebo ya WCB. Katika nyimbo zake alionekana akisaundi kama Diamond Platnumz. Kwa mfano katika ngoma ya Kwangwaru ilikuwa ni vigumu kumtambua Diamond ni nani na Harmonize ni yupi, kwa sababu walikuwa na saundi moja. Na pia hii inaonyesha kwamba ni historia ambayo imejengeka katika industry ya Bongo Flava kwamba msanii anavyosainiwa katika lebo fulani lazima asaundi kama msanii wa kwanza au mmiliki wa lebo hiyo. Hii tumekuwa tukiojionea hata pia kwa wasanii kama Alikiba, anamiliki wasanii wake kama Keituga na kina Tommy Flavour, nao pia wana saundi kama Alikiba. Hebu dondosha komenti yako basi, kama wewe unaonaje, hii ni kuigana inatengenezwa na wenye lebo au ni nini? Hebu dondosha komenti yako, pia usisahau kusubscribe channel yetu, kulike na kucomment, pia utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.